Bwana bro, Ice Boy, mambo vipi?
Eh bana, kama kawa mzee.
Weekend imetulia tulivu kabisa.
Unajua weekend kama hii watu wengi wanazurura zurura sana, lakini watu kama sisi wanapenda kuitumia kukaa nyumbani, tuna relax, tunatuliza akili, si unajua?
Da.
Ya, kama hamna dili, hamna show mkoani, hamna safari, tunatulia tu maskani kama.
E bwana sawa, lakini Ice Boy tunataka tuongelee kidogo kuhusiana na life lako la mziki, lakini pia nje ya mziki.
Yeah.
Tunaweza tukapiga story mbili tatu.
Yeah.
Ah, yes. Hem, tuzungumzie kidogo kuhusiana na project yako ya mwisho ambayo uliachia ya Nenda ambao kuna Bele.
Nenda ni project fana ambayo ni kubwa, ni katika project zangu ambazo kubwa nimewahi kuzitoa. Ni Nenda, ina video ya hela nyingi, ina message kubwa pia. Ni moja kati ya nyimbo ambazo nimeinvest, yani umenisoma.
Yeah.
Nimeweka hela nyingi sana kwenye ile nyimbo ile.
Okay.
Nimetumia muda pia kuhangaika nayo, ni takriban kama miezi 6 fulani hivi, ujue unahangaikia nyimbo moja upate video nzuri, au afu ni moja kati ya nyimbo ambazo zimebadilisha michongo yangu yote. Ni nyimbo ambayo nimeitoa kipindi ambacho nishapata management mpya ndo nikaanza nayo ile. So ni nyimbo ambayo naweza nikaielezea katika mishemishe zangu zote miaka yote.
Okay. Umetoa project kama tatu hivi zinafuatana, zote zinahusiana na mambo ya mapenzi. Yaani tumekuona kama umebadilika fulani hivi, labda kuna tukio lolote ambalo lishawahi kutokea kwenye mambo ya kimapenzi au imekuwa Ice Boy ikabadilishwa na nini?
Nilitoa Usawa Huu nyuma kabla sijatoa Nenda. Usawa Huu ni nyimbo ambayo ilikuwa inaelezea maisha sasa hivi yani kwa ujumla.
Yeah, sure.
Yani hii miaka 5 hii ya nini ya anko hii miaka 5 umenisoma.
Yeah.
Kwa hiyo nyimbo ilikuwa imebeba message yani ya maisha yote ya mtaani kwa watu. Kwa complete nikawa nishaimba maisha yani, ambao muda wote mtu akitaka nyimbo ya Ice Boy ambao kaimba maisha, kaimba mishemishe za mtaani, kawaimbia wana wale hard life nini, anasikiza ile pale Usawa Huu. Baada ya hapo ndo nikaja nikatoa Nenda na Belle 9 ya mapenzi. Then juzi tena kuna nyimbo nimeitoa nilipandanisha pamoja na ile Nenda inaitwa Naacha. Umenisoma? So hizo mbili ni za mapenzi. Kwa nini naimbia mapenzi? Mapenzi yana
Kabla hujaingilia na binadamu na Nandi.
binadamu nayo, umeona binadamu nayo ya maisha. Yani ile ni moja kati ya nyimbo ambazo zinaishi mpaka leo. Yani kuna watu ambao mpaka leo wananitafuta kwa sababu ya ile nyimbo.
Okay.
Hadi watu wazima, ni ile ilinipa mileage kubwa, ilinipa mashabiki wa rika lingine tofauti.
Okay.
Yeah.
Okay, ile kampuni yenu ile na kina Calisah inaitwaje?
Calisah kampuni yake ya kuuza mbegu. Ile nilijitoa ile. Nilijitoa kwenye kampuni ya Calisah kwa sababu nilikuwa nakonda sana. Kampuni ya Calisah iko lesi sana yani. Yaani uzalisha wanawake haraka haraka vile, da mimi nichukulia poa. Mimi ujue siendi gym, sifanye mazoezi. Kwa mwisho wa siku nilifanya kama miezi 2 hivi nimezalisha kama watoto kibao. Kwa mwisho wa siku ngoja nijitoe na konda na lose weight. Mamangu ananiuliza vipi, mbona kama unakonda sana au ndio ushaungua? Naambia hapana.
Kumbe na kampuni yako.
Hapana mama, ujue kampuni ya Calisah da inanipeleka lesi sana.
Okay, kwa kipindi hicho miezi mitatu si miwili umesema, kwa mahesabu yako unaweza kawa umekutana na wanawake wangapi?
Kama 25 hivi, 20 watakuwa na mimba sasa hivi. Sijapata taarifa bado kwa sababu Calisah alikuwa hata simu simpokelei.
No, I see.
Nilikimbia yani.
Sasa wale watoto nakuaje kwamba baadaye watamuuliza mama, bwana dingi yangu ndo vipi?
Ujue kuna wanawake wapo mjini hapa wamechoka sana na stress za mapenzi.
Yeah.
Kwa wao wanachotaka ni wapata hata watoto tu wale, yani wawe na familia fulani ambao hata baba sipo, baba atajua yeye. Lakini wanawake ujue wanachoshwa sana na stress za mapenzi. Wanaume tunawapeleka race. Sasa wanaume wa mjini ujue hawana hela.
Yeah, sure.
Kwa hiyo demu anaona bora azae na mwanaume ambaye anajua kabisa 100% huyu hawezi kumsaidia mtoto wala hawezi kumlea, kuliko kuzaa na kijamaa kimemuigizia maisha, vieni vingi, mashati mazuri, utafiki itakuja kulea mtoto afu kinakimbia mimba.
Yeah.
Kwa hiyo yani wanawake wanakwepa zile stress, ndio maana wanaenda kwenye kampuni ya mtu kama Calisah.
Okay, kabla ya kufika kwenye hiyo issue labda mwanamke kaja au kaletwa, waga unachukua hatua gani? Kwa sababu unajua kumpa mtu mbegu atutumie kinga.
Sasa ujue mpaka mtu anakuja, hilo swala lingine sasa ni process za kampuni.
Na okay.
Lakini mtu anataka mimba, kuna vitu kibao vya kujikinga. Ukimwi sio ukimwi huwezi kupata kirahisi hivi kama ni msomi na una akili zako. Na washangaa ni watu wanakuambia ukilala na mwanamke unapata ukimwi, sio kinyonge kiasi hicho. Unaweza ukalala na mwathirika na usipate ukimwi.
Sio kazi ndogo.
Sio kazi ndogo yani. Yani ni shughuli, yani mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe aachie upate ukimwi basi ujue unazurura sana.
Lakini hem niambie, unahisi kitu ambacho kilikushawishi kuingia kwenye kampuni ya Calisah kwamba ulikuwa unakosa wanawake au uliona bwana ngoja niwasaidie dada zangu?
Hamna, yani mashabiki wa Calisah maombi yao yani alikuwa anataka Mnyamwezi tu, handsome boy mweusi, kwa sababu Calisah si mweupe. Kuna watu wanataka wanaume Weusi watoto wao wawe Wanyamwezi na mpate Tupac kama hivyo. Umenisoma? Kwa mwisho wa siku ikawa hivyo. Sema hiyo tubwage.
Yeah, okay, sawa, sio mbaya.
Hiyo tubwage, hiyo exclusive hiyo siku nyingine.
Kwa hiyo tunaambia kwamba mtaani watapatikana kina Tupac wengi sana tena.
Ah, sana yani utawakuta wana yani Wanyamwezi kibao watazaliwa.
Okay, Calisah, bwana Calisah tumemwona yuko na sasa hivi na nahisi unajua yuko na Calisah sasa. Yuko wapi?
Ah, sijui.
Unajui kama Calisah yuko wapi?
Ah, sijui.
Sasa hem tuambie, huko alipoenda Calisah bado anaendeleza mtindo wake wa kugawa mbegu au hii inakuwaje?
Mi Calisah hajaniaga yani sijaona. Nimekwambia nimemkimbia kwa sababu angeniua. Yaani alikuwa lesi sana kwenye mchongo wake. Kwa hiyo nilimkimbia kwa muda mrefu sijaonana naye.
Okay, kwa taarifa za kunyapianyapia na taarifa ambazo ziko chini ya carpet hazijawa confirmed, Calisah yuko na mwanadada kutoka Kenya, Vera Sidika.
Kwa hiyo sasa hivi sijui yuko wapi. Ah, Calisah anajiweza, ataweza mzigo ule. Ah, mzigo unajia container. Ah, hiyo sijaisikia hiyo, unanipa wewe hiyo.
Sasa ya ndo nakwambia hiyo.
Da, sijajua, nitamuuliza, nitamtafuta mwanangu. Nimwambie yani kama vipi anipe pande na mimi. Yaani kama yuko kwa Vera mimi naenda kwa Uda.
Gaude. Lakini ule unaweza ukachonga mwenyewe.
Calisah si mwanangu. Sasa kipi kinashindikana bwana?
Yeah.
Sisi duniani tunaishi mara moja tu mwanangu. Hamna kigumu.
Okay, hem tuambie swali moja ambalo nataka nikuulize. Wakati huko kwenye hii kampuni ya Calisah, na kurudisha nyuma kidogo. Haupo wewe, haukuwa kwenye mahusiano yako binafsi.
Ah, sasa hata kama nikiwa kwenye mahusiano ile si kazi.
Kwa hiyo mwanamke wako anajua kwamba jamaa uko kazi.
Ah, mwanamke wangu sinamridhisha kama kawaida, kwani yeye anataka mapenzi? Kule upendi, kule unapiga kazi tu.
Lakini uko unalipwa au nini? Au tunapiga kisela?
Sasa wewe kama ileti hela basi I make sense. No sweat kisela. Watu wakomae tu na mapenzi yao. Kitu chochote ambacho kinaleta hela in a good way. Yaani ambayo hata Mwenyezi Mungu anasupport yani. Kitu chochote ambacho unatumia nguvu, unafanya kazi, unaleta kinakupa hela. Unatakiwa kufanya. Tusema sawa bongo sisi tuna roho ndogo yani hatuwezi. Ndio maana kuta watu wengi tunachelewa sana kufanikiwa miaka mingi, yani miaka 30 vijana bado hawajafanikiwa kwa sababu hawana uthubutu yani wa kufanya vitu ambavyo wanaona aibu yani mtaani. Yaani kuna mtu hawezi kufanya kitu fulani kwa sababu anaona watu watamchukulia poa. Kuna mtu hawezi uza mkaa, unaweza kuwa unampa hela lakini kwa sababu tu anaogopa watu watamcheka na vitu kama hivyo. Kwa uthubutu yani wa bongo tumeukosa, ndio maana watu wengi tunachelewa kufanikiwa. Lakini wauni kama sisi tunaingia kokote. Mimi ukinipa dili yoyote ya hela nafanya. Kasoro yani kasoro kugeuzwa tu, lakini vingine vyote unavyovijua wewe ambavyo naweza nikapata hela kiume ile yani hata kazi ngumu mimi nafanya.
Okay, labda hiyo kazi ilikunufaisha kwa namna moja ama nyingine kwenye maisha yako.
Yes, nilipata hela kibunda kizuri. Mimi nilikwambia siwezi kufanya bila hela.
Hasa kwa nini umeacha?
Ah, niliacha sababu ya afya yangu kiafya yani.
Ila mkwanja ukaona ngoja kwanza.
Ah, hela nzuri, hela unapata.
Kwa wiki hii hapa kuna issue ambayo sasa hivi ina trend sana ya washikaji mashoga.
Yeah.
Ni issue ambayo of course kwa mwanaume ukiifikiria unakuwa unajiuliza, hii kwani kwa nini inakuwaje? Hii issue wewe unaizungumziaje?
Ujue hayo maisha ni maisha ya watu, starehe za watu ujue kazi sana kuziingilia. Huwezi ukajua kila mtu ana maisha yake. Kuna watu wanafanya hivi. Unajua nilikuwa najaribu kuangalia angalia juzi mtandaoni. Mimi kwa mfano hata kina Ambaruti wale sijui na vitu kama. Kuna watu wako majumbani kwao wanafanya matukio ya kinyama na haijawahi tokea. Yaani wale wenyewe wanasubiri yani ile trailer, yani mtu kama Ambaruti akajifunza, lakini haijawahi onekana, ni private life. Sema wale walichokosea ni kwamba walionyesha public.
Kwenye mitandao.
So hayo ni maisha, huwaga ni maisha ya watu wenyewe. Wewe huwezi ukanijua mimi kiundani nikoje. Huwezi ukajua kiundani nafanya vitu vingapi yani vya kinyama, ni roho yangu inakwenda nisuta.